Kilimo bora kinatokana na matumizi ya mbegu bora za kilimo zinazotambuliwa na wataalamu. Nchini Tanzania, mahitaji ya mbegu bora ni zaidi ya tani 187,197 kwa mwaka, ambapo kupitia kwa wakala wa mbegu za kilimo ASA imekuwa ikifanya jitihada za kuzalisha mbegu za kutosha ili kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara nchini. Mtazamaji, ni matumaini yangu umzima wa afya. Karibu katika mfululizo wa makala zinazoandaliwa na kitengo cha habari na mawasiliano cha wakala wa mbegu za kilimo ASA, tukiangazia juu ya shughuli mbalimbali zinazofanywa katika shamba la mbegu za kilimo ASA lililopo Ngaramtoni jijini Arusha. Kwa niaba ya mwandaji wa makala hii Innocent Natai, mimi ni Hamis Hussein. Karibuni. Serikali ilianzisha wakala wa mbegu za kilimo ASA ili kuhakikisha usalama wa chakula nchini unabaki mikononi mwa serikali kwa maana ya usalama wa mbegu. Kimsingi, katika jukumu hili ASA kama taasisi ya serikali imedhamiria kuhakikisha inatekeleza kwa vitendo azma ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuongeza uzalishaji wa mbegu za mazao na kuacha kutegemea mbegu nje ya nchi. Dr. Sophia Kashenge ni mkurugenzi mtendaji wa wakala wa mbegu za kilimo ASA. Hapa anaeleza historia ya uzalishaji wa mbegu, lengo la kuanzishwa kwa wakala wa mbegu za kilimo ASA na hali halisi ya upatikanaji wa mbegu nchini.
Tuna tani 15,000 tu za mbegu bora zikiongozwa na zao la mahindi, lakini mahitaji yetu ni tani 187,000, na projection zinatuambia by 2030 tutakuwa tunahitaji tani 652,000. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kufanya kwa kila zao, na hapa tumeweka takwimu ambayo hii bahati nzuri Mheshimiwa Waziri alili project hii table bungeni wakati wa bajeti. Hii ndio hali halisi, tuna kazi kubwa ya kutembea pamoja, lakini tunaona bado ongezeko la uzalishaji wa mbegu bora bado ni mdogo. Kwa miaka 10 iliyopita tukilinganisha 2011 2012 na 2021 22, bado tumeongeza kutoka tani 30,187 mpaka tani 46,000. Kwa hiyo bado investment, tunashukuru serikali inaongeza nguvu, lakini inaonekana investment katika uzalishaji wa mbegu ilikuwa ni mdogo, lakini tunaamini sasa hivi kutakuwa na mileage. Bado mahitaji ni makubwa sana ukilinganisha na upatikanaji. Hii ndio trend ya upatikanaji wa mbegu bora kwa baadhi ya miaka, na mpaka sasa hivi umeona tumeshuka kidogo mwaka huu, ni kutokana na hali halisi ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini the good thing is hii ni upatikanaji wa mbegu zote, imported combination, upatikanaji wa mbegu bora Tanzania. Bado tuko kwenye tani 46,000 mpaka tumepeak sana ilikuwa 49,000. Sasa hii ina maana mahitaji yetu ya tani 187,000 bado yako juu, lakini uzuri ni kwamba kuna trend ya kupungua kwa imported seed. Tunaona mbegu za kuingizwa kutoka nje ya nchi zilikuwa zinapungua na uzalishaji wa ndani unaongezeka, na hii inaonekana kwamba kwa msimu unaokuja uzalishaji wa ndani utakuwa mkubwa zaidi na imported seed zitapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa nini sasa ASA tupo? ASA tupo kwa sababu ya kulikuwa na thinking kwamba private companies wanafanya vizuri kwenye mbegu, ni sawa, lakini mara nyingi makampuni wanazalisha mbegu zenye faida kubwa, wanazalisha mahindi na mboga mboga. Kwa mfano sasa hivi wameingia kwenye alizeti, lakini kuna mazao madogo madogo kama maharage, kunde, choroko, mtama, mihogo, ilikuwa hakuna kampuni yoyote inayozalisha kwa sababu hayana faida kubwa. Kwa hiyo sisi ASA sasa kama serikali tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mbegu yoyote bora inayozalishwa katika vituo vya utafiti inamfikia mkulima, lakini sio inamfikia tu mkulima, ila imfikie kwa bei nafuu na kwa maeneo yote. Kwa hiyo tupo kwa mujibu wa sheria na tuna majukumu makubwa manne: kuongeza uzalishaji wa mbegu bora, kusambaa, kuhamasisha sekta binafsi kushiriki katika uzalishaji wa mbegu, lakini pia kuhamasisha wakulima watumie hizo mbegu, lakini kushirikiana na vituo vya utafiti kuhakikisha mbegu zote zinazozalishwa basi zinazalishwa kwa ubora unaokubalika na kumfikia mkulima. Tunafanya kazi katika mashamba haya, yako katika ekolojia zote za uzalishaji nchini, yamesambana sasa hivi bahati nzuri yako 14, na Time kama alivyoeleza Mheshimiwa Naibu Waziri, tumeongeza shamba la Mpimbwe ambayo tunategemea kupata hekta 3,500, lakini pia shamba la Tanganyika ambalo tunategemea kupata hekta 800 ambayo ni ekari 2,000.
Na katika kuhakikisha hili, Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo, anafanya ziara katika shamba la wakala wa mbegu za kilimo ASA lililopo Ngaramtoni jijini Arusha, na hapa anatoa mtazamo wake na maelekezo kwa ASA.
Nimemwambia Sofia, nimepita shambani, kuna maeneo nimeona mbegu zimepata stress kwa sababu ya hali ya hewa, kwa sababu ya ukosefu wa nini? Wa maji. Sasa nimemwambia Jumatatu, Jumanne, na mwenyekiti yuko hapa na mwakilishi wa katibu mkuu yuko hapa. Jumatatu, Jumanne waite bodi ya ASA wakae wapitishe maamuzi mawili. La kwanza kuweka fence kwenye haya mashamba, lazima tuweke fence. La pili, kufanya miradi ya umwagiliaji hasa katika mashamba yake 16, 17 tuna jumla ya hekta 16,000. Kati ya hizo 12,000 ndio zinazofaa kwa kilimo. Kati ya 12,000, 10,000 ndio zinafaa kwa umwagiliaji. Kwa hiyo nimemwambia nataka watangaze tenda sasa hivi ya design and build ya hekta zote 10,000, tuanze safari ya kufunga mifumo ya umwagiliaji kwenye mashamba ya mbegu. Najua serikalini wataanza maswali, unajua hekta 10,000 ni nyingi, tuanze kidogo kidogo. Hata kama mradi huu tutaufanya kwa miaka miwili ama mitatu, lakini sitaki mwaka 2025 mkulima anasubiri kudra ya Mungu na mzalishaji wa mbegu anasubiri kudra ya Mungu. Haiwezekani.
ASA imejipanga kuhakikisha inazalisha kwa wingi mbegu za mazao mbalimbali ambayo wakulima wamekuwa na changamoto ya kupata mbegu za mazao hayo. Kabengo Fundamakinda ni bwana shamba katika shamba la wakala wa mbegu za kilimo ASA lililopo Ngaramtoni jijini Arusha, na hapa anaeleza takwimu za uzalishaji wa shamba hilo na jinsi walivyojipanga kuongeza uzalishaji wa mbegu katika msimu wa 2022 ili kumkomboa mkulima.
Shamba letu lina jumla ya hekta 600 na katika hekta 600 ni hekta 576 zinazolimika. Na kwa mwaka huu tumebahatika kulima jumla ya hekta 410. Ni hekta ambazo zimelimwa mazao mbalimbali ikiwemo alizeti aina ya rekodi, tuna jumla ya hekta 168, na tuna maharage aina mbalimbali. Maharage tunayozalisha tuna aina tano, tuna Lyamungo 90, tuna Lyamungo 85, tuna Jeska Seliani 13 pamoja na Kalima Uyole. Kwa hiyo katika eneo ambalo limelimwa maharage peke yake tuna jumla ya hekta 149. Mazao mengine ni kama ngano. Ngano pia tuna jumla ya hekta 60 ambazo zimelimwa mwaka huu, na tuna zao la soya ambalo limelimwa hekta 20. Na mwisho kabisa tuna zao jingine la fiwi, wenyeji wanatumia jina la ngwara, tuna jumla ya hekta 13. Na katika ngwara hiyo tuna variety mbili, tuna Eldoret Black na Karamoja Red. Kwa hiyo kwa ujumla wa mazao hayo ya aina nne yanafanya jumla ifike 410 katika mazao mbalimbali. Labda kwa maelezo mafupi tu kwa kila zao ni kwamba tunatarajia nini? Katika zao la alizeti kwenye hizi hekta 168 ambazo ni sawa na ekari 420, tunatarajia mpaka kufikia hatua ya uvunaji na kuchakata mbegu tutakuwa na takribani tani 200 mpaka 300 za alizeti. Lakini kwenye maharage tunatarajia kuwa na tani kuanzia 150. Ngano tunatarajia kuwa na tani zaidi ya 200 mpaka 250. Lakini fiwi tunatarajia kuwa na tani 20 mpaka 30 kwa mwaka huu, pamoja na soya. Soya yetu ni soya lishe ambayo pia tunatarajia kuwa na tani kuanzia 20 mpaka 30. Kwa hiyo kwa ujumla tutakuwa na mbegu za kutosha kwa upande wa alizeti, ngano, soya pamoja na fiwi.
Mtazamaji, Ifahamike tu kuwa ASA imejipanga vizuri ili kuendana na kasi ya mahitaji ya mbegu nchini. Kwa mwaka 2021-2022 imeongeza eneo la kuzalisha mbegu kwa kufungua mashamba mapya yenye ukubwa wa hekta 1639.6 ambayo ni shamba la mbegu la Msimba Kilosa Morogoro lenye ukubwa wa hekta 815, shamba la Mwele Mkinga lenye ukubwa wa hekta 305, shamba la Bugaga Kasulu Kigoma lenye ukubwa wa hekta 30.8, shamba la Kilimi lililopo Nzega Tabora hekta 300, shamba la Namtumbo Mtwara lenye ukubwa wa hekta 88.8 pamoja na shamba la Msungura lililopo Chalinze mkoa wa Pwani lenye ukubwa wa hekta 100. Kati ya eneo hilo hekta 1158.6 zinatumika kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu za alizeti. Vilevile, ASA imeingia mkataba na wadau wengine yakiwemo makampuni, taasisi na watu binafsi katika mashamba ya wakala na mashamba ya binafsi kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa mbegu bora. Kutokana na hilo, kamati ya kudumu ya Bunge Mifugo na Maji haikuwa nyuma kushuhudia mapinduzi makubwa yaliyofanywa na ASA ikiambatana na naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde, ambapo mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. Christine Ishengoma anaishauri Wizara ya Kilimo kuanza mchakato wa kuweka miundombinu ya umwagiliaji katika mashamba ya wakala wa mbegu ASA ili kuwa na uhakika wa uzalishaji wa mbegu kwa msimu wote.
Kama mnavyofahamu, tuna matatizo ya mbegu. Mpaka sasa hivi Tanzania hatujitoshelezi kwenye mbegu. Mbegu nyingine zinatoka nje. Madhumuni na nia, tunataka tuzalishe mbegu zetu sisi wenyewe tuweze kujitosheleza. Kwa hiyo ASA ambao wanazalisha mbegu ndio tumekuja kutembelea shamba mojawapo hapa Arumeru Arusha. Na sana sana tumetembelea, mnavyoona hapa niko kwenye shamba la soya, uzalishaji wa soya mbegu. Tumetoka kwenye uzalishaji wa alizeti, na wanazalisha pia finyu, wanazalisha pia dengu, wanazalisha pia na ngano. Kwa hiyo ndio tumekuja kuona kwa kweli wanafanya vizuri. Jambo muhimu sana ambalo tumeona kuwa kinahitajika kama wizara na bajeti ambayo tulipitisha juzi ni umwagiliaji. Kwa sababu tukiwa na kilimo cha umwagiliaji, naamini kuwa mashamba yote ya ASA yakimwagiliwa ambayo yako kwenye mikoa mbalimbali ikiwepo pia na mkoa wa Morogoro na mikoa mingine, naamini kuwa wataweza kutimiza uzalishaji wa mbegu hapo baadaye. Lakini sasa hivi bado haijatosheleza. Mnavyoona sehemu nyingine walikuwa hawamwagilii, na ndiyo sababu Mheshimiwa Rais tunamshukuru Mama Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa, ambayo amepitisha hela za kutosha kusudi tuweze na hawa ASA wataweza kupewa hela ya kutosha, sana sana kilimo cha umwagiliaji. Bila ya umwagiliaji hatuwezi kupata mbegu za kutosha. Kwanza sisi kabisa tumewapa hongera kwa sababu nasema ni mara ya pili hii wanalima hili shamba, wanalima lote. Kweli ni kubwa, huwezi kulima lote kwa sababu kuna sehemu ambazo walikuwa hawalimi, tayari wananchi wameingia wamechukua sehemu ya ardhi. Kwa hiyo kama halitalimwa lote litachukuliwa. Kwa hiyo na wenyewe tunawapa hongera kwa sababu walikuwa hawajapata bajeti kubwa, lakini tayari wameweza kujitahidi kulima. Kwa hiyo matumaini yetu ni kuwa kwa sababu mwaka huu watapata bajeti kubwa, wataweza kunyweshea na wataweza kulima mashamba yote ambayo yanatakiwa.
Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde na mtendaji mkuu wa wakala wa mbegu za kilimo ASA Dr. Sophia Kashenge wanapokea maelekezo hayo kutokana na umuhimu wa nchi kupata uwezo wa kuzalisha mbegu zake yenyewe.
Kipekee kabisa nichukue fursa hii kuishukuru sana kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji chini ya mwenyekiti Dr. Ishengoma na makamu wake kwa kazi kubwa ambao wameifanya kutusimamia, na hapa tunaposimama hapa leo ni matunda ya kazi, ushauri na maelekezo ambao wamekuwa wakitoa kwa wizara kuhakikisha kwamba tunaisimamia sekta vizuri na tufikie malengo ambayo tumejiwekea. Ndugu zangu, leo tupo hapa Ngaramtoni katika mashamba ya mbegu ya ASA, na hili ni moja kati ya mashamba 14 yaliyoko chini ya ASA.
ASA ana maeneo ya hekta 15,984 ambayo yamelengwa kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu, na shamba hili la Ngaramtoni pia ni sehemu ya mashamba 14. Tunafahamu na ni mkakati wa serikali ya kwamba lazima tujitosheleze katika eneo la mbegu bora. Nchi yoyote ambayo imepiga hatua katika kilimo iliwekeza katika utafiti na uzalishaji wa mbegu bora. Kamati imekuwa ikitupa maelekezo kuhakikisha kwamba eneo hili linasimamiwa vizuri, na ni ushahidi wa kutosha kwamba hivi sasa dhamira na utashi wa viongozi wakuu umeonekana, na bajeti katika eneo hili imeongezeka kutoka bilioni 10.5 mpaka bilioni 43, ambao lengo lake kubwa ni kwenda kuyafikia yale malengo ambayo tumejiwekea na maelekezo ya kamati. Maelekezo ya kamati yalikuwa ni kwamba lazima tuhakikishe mashamba yetu yote yanazalisha kwa 100%. Hapo awali mashamba haya yalikuwa yamebaki kama mapori na hivyo iliyopelekea watu kuweza kuyavamia. Hivi sasa tumetekeleza maelekezo ya kamati na nimshukuru sana Dr. Sophia Kashenge, mtendaji wa wakala wa mbegu, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika mashamba yetu yote 14. Asilimia kubwa hivi sasa yanafanya kazi kwa maana 100%, na mengine pia tumeweza kufanya ushirikiano na sekta binafsi kwa ajili ya uzalishaji. Lakini katika mashamba mengine pia hasa wenyewe wanalima kwa asilimia kubwa, na maelekezo mengine ni kwamba lazima sasa maeneo yetu yote haya tuweze kuyafence ili tuondokane na mwingiliano wa kibinadamu, lakini vile vile na wanyama ambao wamekuwa wakiharibu mazao. Hayo ni maelekezo ya kamati, na sisi kama wizara tumeshawaelekeza ASA kuyafanyia kazi, na katika bajeti inayokuja mtendaji ameshaelekezwa kwamba kisha jambo hili linakamilika. Lakini eneo la pili ambalo kamati wametuelekeza ni masuala ya umwagiliaji. Kila mtu ameona na ni maelekezo pia ambayo wizara imetoa kwa ASA. Hatuwezi kuendelea kutegemea mvua kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu. Tukifanya hivyo tutakuwa tujajitendea haki hata sisi wenyewe. Kwa hiyo maelekezo ni kwamba mtendaji mkuu atangaze zabuni mapema iwezekanavyo katika mwaka ujao wa fedha, ili tuwapate wakandarasi, tuanze na zoezi la umwagiliaji katika mashamba yetu yote.
Tuna hakika na timu tulionayo wakala wa mbegu, basi tunaweza tukaanza safari hii vizuri na kuanza hizi kazi ambazo tumeelekezwa kuzifanya. Lengo kubwa ni kwamba ndani ya muda mfupi hapa kuwe na mifumo ya umwagiliaji. Hatuwezi kuanza kwa mara moja, lakini naamini tutaanza chochote ili kuhakikisha basi tunaanza kuweka utaratibu wa kuwa na center pivot, kwa sababu tayari kuna visima na tayari kuna visima ambavyo vina maji, na vyote hivi ni katika harakati za kuanza safari ya kuweka umwagiliaji katika mashamba haya. Na mkiangalia uwanda wa chini wote umefanya vizuri, uwanda wa juu alizeti haikufanya vizuri kutokana na kwamba ilipata ukame. Kwa hiyo siri kubwa ya alizeti hii ni utunzaji wa shamba. Unaweza ukawa una mbegu lakini hutunzi shamba, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo hapa tumeita wakulima, lakini tumeileta kamati ya bunge tujifunze wote kwa pamoja kwamba management ni kitu muhimu sana katika uzalishaji wa mbegu. Lakini pia hatuwezi kwenda bila umwagiliaji. Tunaweza tukawa na vyote lakini bila umwagiliaji hatuwezi kufanya vyote. Kwa hiyo ndio maana serikali inawekeza kwenye umwagiliaji.
Mazao hayo ya ngano na soya kwa sasa serikali inayatazama kwa jicho la tatu kutokana na kuwa ni miongoni mwa mazao yenye fursa kubwa kitaifa na kimataifa, hasa kwa uhitaji wake, ikiwa ni kauli ya ndugu Gerald Mweli ambaye ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo. Alisema wakati alipofika katika shamba la wakala wa mbegu ASA kushuhudia mafanikio makubwa, na hapa anaeleza.
Hapa tu kwenye ngano, watu, moja ya changamoto mwaka jana ilikuwa ni ngano pamoja na mafuta, lakini ni ngano. Tunazalisha kupitia hasa tani 400. Kupitia shamba hili tu ya Ngaramtoni tutazalisha tani 120 ya mbegu za ngano. Kwa niseme tu niwahakikishie wakulima au watu wenye mitaji warudi shambani. Sisi kazi yetu itakuwa ni kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu bora ya uzalishaji na uuzaji wa mazao ya shambani kwa maana ya kilimo. Kwa hiyo mbegu za ngano zitapatikana, na tumezunguka kwenye shamba zima, nimezunguka shamba zima, nimejiridhisha kwamba mbegu zipo. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo itahakikisha kwamba wakulima Wanapokuwa wameshaandaa mashamba yao, mbegu zinapatikana kwa utaratibu ule wa kawaida. Na kama nilivyosema siku ya mwisho, uchumi uchangie kwa kilimo kichangie kwenye uchumi kwa asilimia zisizopungua 10, lakini lengo letu kubwa ni kuilisha Afrika, kuilisha dunia kwenye chakula. Sisi kama Tanzania hamna kitu kikubwa ambacho tunakitegemea kwenye uuzaji wa bidhaa zetu nje zaidi ya mazao ya kilimo.
Mtazamaji, kama kwanza unaungana nami kwenye makala hii, tunaangazia juu ya shughuli mbalimbali zinazofanywa kwenye shamba la mbegu la ASA la Ngaramtoni Arusha katika kuongeza uzalishaji wa mbegu nchini. Kama wasemavyo wahenga, chelewa ufike. ASA imekuwa ikitumia pia wakulima wa mkataba kuzalisha mbegu na pia imekuwa na utaratibu mzuri wa kusambaza mbegu wanazozalisha kama wakala kwa wakulima. Na hapa wakulima wanaotumia mbegu bora kutoka shamba la wakala wa mbegu za kilimo ASA na wakulima wa mkataba wanazungumzia wanavyonufaika na uwepo wa shamba hili.
Kwanza nashukuru kwa kuleta kituo karibu na sisi, kituo hiki cha kuzalisha mbegu cha Ngaramtoni. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwenda kununua mbegu pale na kuja kuzipanda kuliko ambavyo tungelikuwa tunaenda Arusha au wakati mwingine mbegu ilikuwa ni shida sana. Kwa hiyo unaenda kwenye maduka mbalimbali kupata mbegu, lakini sasa hivi hapa ni rahisi tu, unakwenda unaupata kwa ukaribu zaidi. Kule nyuma nilipokuwa natumia mbegu ambazo sio hizi za kisasa, uzalishaji ni mdogo mdogo mno, lakini baada ya kufahamu na kujifunza na kuona sana sana kilimo pale, nimepata elimu, nimeweza kutumia hizo mbegu za ASA na nimefaidika sana, kwa uzalishaji umekuwa mkubwa kulinganisha na kule nyuma.
Kipindi cha nyuma kuna mbegu ambazo tulikuwa tunazitumia za asili, yani ikawa inaturudisha nyuma. Tunatumia gharama kubwa, lakini kupata kile chakula kinakuwa ni kidogo, yani hakitupi mafanikio, kinatuangusha kila mara. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kwamba tunaumia. Baada ya kupata sasa tunashukuru Mungu, yani inatuwezesha pale ambapo tunataka kufanya shughuli zetu, kujiendeleza kwa vitu vingine vingine, inatusaidia.
Kutokuwepo na mifumo ya umwagiliaji katika mashamba, yaani inakuwa tunafanya biashara kama vile ya kubeti, hasa kulingana na maeneo ambayo kijiografia mvua inakuwa ni changamoto. Inapokuwa mvua ya shida, kwa hiyo mfano tu msimu wa mwaka huu 2021 2022 mtihani mkubwa sana tumepata, mvua zimenyesha mara tatu tu na hazijazidi, na hata Arusha nimefika hapa na wao wanasema changamoto ni hiyo hiyo. Kwa mifumo ya umwagiliaji itakapowekwa, itakapofungwa vizuri, hakutakuwa na changamoto kabisa. Waziri amewaambia haiwezekani wewe wakala wa mbegu unalalamika kuhusu mbegu zako hazijawa bora na mkulima kule analalamika. Sasa mkulima aenda kashtaki wapi? Kwa sisi tunakuwa ni watoto, ASA anakuwa ni mama yetu. Kwa sisi tunakwenda kulalamika kwa ASA, ASA anakwenda kulalamika wizarani na mambo yanakwenda kama yalivyopangwa.
Ili tumalize tatizo la uhaba wa mbegu bora nchini, ushirikiano unahitajika kuanzia kwa mkulima mwenyewe, wadau wa kilimo pamoja na serikali kwa ujumla, kwani baadhi ya changamoto ambazo zinazolikabili shamba la mbegu ASA la Ngaramtoni zitatatuliwa. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada katika makala hii iliyokuwa ikiangazia juu ya shughuli mbalimbali zinazofanywa katika shamba la mbegu za kilimo ASA lililopo Ngaramtoni jijini Arusha. Ni matumaini yangu umefahamu juu ya mambo mbalimbali kuhusiana na shamba hili. Kwa niaba ya mwandaaji Innocent Natai, mimi ni Hamis Hussein. Hadi wakati mwingine.